Blaza Mike hapo kwa ajili ya kuambia watu,
Ngoja tumsikilize brother hapa.
kama umetumia keki kwa hela yako, na kama kuna mtu ambaye atakupindua ulize mimi nimekaa hapa,
Tuweze kusikiliza guys, kama nilivyokuambia keki inalika kwa pesa. Ngoja tumsikilize brother hapa. Fanya kugeuka hivi, geuka hivi wakuone huku.
waambie
Vijana oye!
wewe.
Pati oye! Kuna kijana ambaye ana hela hapa? Kuna kijana ambaye ana hela hapa? Kama yupo,
Anauliza hivi, kama kuna kijana yoyote ana hela hapa
nimetoa, nimekula keki kwa shilingi 10,000. Kama kutajitokeza kijana ambaye atakula keki kwa shilingi 20,000, 30,000 mpaka 50 mpaka laki,
tapeliwa.
nitakuja nitanunua zaidi ya hapo,
Wow. Pesa amekuambia hivi.
Guys, sijui umempata vizuri.
Pesa amekuambia hivi.
Anakuambia amechukua keki kwa shilingi 10,000 tu.
Pesa amekuambia hivi.
So ajitokeze kijana ambaye ana hela zaidi ya hiyo ambayo ametoa hapo.
Una hela
Aje ajitokeze guys.
aje ajitokeze ale zaidi ya hapa.
Na akitokea basi atatoa zaidi.
Wow.
nitaongeza zaidi. Atakayenipindua nitaongeza zaidi.
Asante. Kuna kijana
Nafikiri umemwelewa mdau wa Indian Media, nafikiri umemwelewa sana. Ngoja tusikilizie wengine ambao wanakuja. Sijui ataongeza dau au itabaki hii hapa shilingi 10,000 au zaidi ya 10,000 guys.
sitapewa na mtu ahangaike. Ambaye mwana atapindua, apindue, nitaongeza. Akiweka 50 nitaweka laki.
Fanya kurepeat, fanya kurepeat.
Akiweka 50,000 nitaweka 200,000.
Guys, mmesikia vitu hivyo guys?
Akiweka 200,000 nitaweka 300,000.
Naomba maiki na
I say sherehe ndo imeanza hapa guys, ndo kwanza pamenoga.
Huenda vijana wa sasa hivi wako wanasema eti tunaenda na brande. Hii sio brande. Naongea ni mambo ya maisha. Hii ni brande. Siongee mambo ya brande, tunaenda na maisha. Atakaweka 200,000.
Guys, mambo ndo kama haya, kumechangamka huku guys. Mdau wa Indian Media kumechangamka. Kama haupo online guys, tafuta bando uweke online, utafute Indian Media bana, kuna mambo ambayo yamenoga huku jamani.
wow. Nikileta damu. Sasa amekwambia hivi, Sadamu amekwambia hivi, kama wewe unajiita Mnyamwezi, kama una hela, unajiita Gustavo, unajiita Mesa Soprano, unajiita mimi ndo bisho la hapa kambini, tumia keki kwa shilingi 10,000, 15,000, ataweka dabo.
Kuna mambo ambayo yamenoga, yamenoga, yamenoga tena. Bado tunasikilizia wengine ambao wanakuja guys kuchukua keki yao guys.
Na mimi ukiniwekea hizo hela, hata mimi nyumbani kwenu naenda kubeki moja kwa moja, sichelewi na tapo haraka. Jamani, kumebaki vipande 9 vya keki kwa shilingi tumeshuka bei, tumeshuka bei, chapu kwa haraka. Kwa 10,000, 15,000, njoo tumie keki, njoo. Kwa hiyo yote mmealikwa hapa, hamna hela. Anaye hela ni mtu mmoja tu. Mnaangalia kuvaa nguo za machinga na hamna hela, njooni. Kama kuna mtu amekasirika na neno langu, aje akate keki kwa shilingi 10,000 au 5,000. Na kama kuna mtu amekwazika na neno langu, umevaa nguo ya machinga, njoo uchukue keki kwa shilingi 2,000 tu. Kama una hela. Unatumia Samsung ya 700,000, unatumia iPhone ya 400,000, unashindwaje na 2,000 ya kula keki? Alafu unaweka mdomo juu unasema Madini Zombe akae sehemu yao. Madini Zombe ameweka 10,000 ametumia keki. Kuweza. Kama kuna mnyamwezi yoyote mwingine anatumia keki kwa shilingi 2,000 aje.
Guys, bado tunawasikilizia.
Nyinyi
Bado tunawasikilizia.
hamna yoyote, moja tu.
Kuna mwingine kaja hapa kuchukua keki, sijui ametuletea shilingi ngapi guys.
Blaza kumbe amesikiliza.
Ngoja nimpokee kwanza
Blaza, msamani kama nimekutusi.
tumsikilize.
Msamani blaza, msamani. Huyo jamaa amekataa kuitwa Madini Zombe, amekataa kuitwa machinga.
Ukiwa unasimama, jaribu kugeukia kamera ili kuone.
Unashindwa kununua nguo kwa baba unaenda kununua nguo Kariakoo hapa penye. Wewe uko tofauti na sisi. Blaza, vipi? Umejisikiaje kusikia hilo neno?
Alifurahishi.
Basi kama alifurahishi, chukua keki kwa shilingi yako.
Hatujajua.
Kidogo yangu hapa, lakini sio mbaya, hela ni hela. Hata hiyo 200 500 ni hela.
Blaza, heshima kwa hela bwana, hata mimi napiga goti.
Ila sio ubaya sana, hata nikichangia hata kidogo yangu hapa ni nzuri.
Hamna noma blaza, tajiri.
Haya.
Mimi hata uwe na 50 ya shilingi na kuambia wewe ni tu.
Asante.
Unajiita mimi ni fulani naona hela.
Chezea keki wewe. Hapa italika tu.
Na kidogo yangu hapa nimechangia hapa ni 5,000.
Wow. Jamani, tumpige makofi pia.
Ni shilingi ngapi?
5,000.
5,000 hiyo guys.
Ameweka keki ya Kitanzania 5,000 kwa kutumia keki.
Wa pili hiyo kaja akatumia keki ya shilingi 5,000 hiyo hapo guys. Hem, ngoja tuangalie wengine watakuja na shilingi ngapi?
Unatumia keki kwa shilingi 5,000 tu. Kuna watu wamekaa VIP. VIP. Tuna kesi na nyinyi. Tuondoke. Blaza, tafuna kwa jeuri. Alafu waambie watu ambao hawajakula keki. Wacheke kidogo blaza, alafu waone meno yako. Tulia, tulia. Jamani, tumependeza, tumependeza.
Ah, chezea keki, keki tamu guys.
Hela tunazo na ndio maana tunakula keki. Unajiita, yaani wewe unajiita pisi na una hata 100 mfukoni. Unajiita, weka tiki vizuri hapo utaonyesha.
Ah, kuna mwingine kaja hapa guys, ngoja tumsikilize.
Wow.
Simamia hapa brother, naomba simamia hapa.
Kuna mwingine Nyamwezi.
Oza.
Blaza vipi?
From Dogo Dindeja Nyamwezi the boss.
Blaza sija.
Hapa natoa kama mimi nawakilisha grupu langu, lakini hakuja kuwa zawadi yetu sisi ya Wanyamwezi.
Hayo.
Natoa kwangu kwa ungwana wangu na kujuana na jamaa.
Guys.
Yes, mimi hapa nitatoa shilingi 20,000 na mwenye lipa namba aje nimtume kwenye lipa. Kama Nyamwezi tunajiweza, tuna vyetu.
Wow.
Hem, ngoja tuone guys.
Lipa namba ziongee jamani.
Lipa namba
Lipa namba, huyu hapa analipa namba guys.
chapu.
Lipa namba ziongee. Huyu hapa ni mtu ambaye ametoka kwenye kundi la Wanyamwezi, amejitosa. Amesema hivi, hii ni peke yake tu, bado kundi lake. Ametoa taslimu za Kitanzania.
Unalipa namba?
Hapo hapo kabisa. Sasa nitumie kwenye namba ya kawaida.
Anatuma kwenye lipa.
Hapo hapo kabisa. Utamwambia.
Acha niingize kwenye tila afu nikutumie.
Nilikuwa la hii hapa.
Yebane alisema tena lipa namba, naingiza kwenye tila afu nitumie.
Alisema kumbe basi ni wakala.
Yebana, siogopi.
Haya.
Mambo ni mengi guys.
DJ
Usichoke jamani, usituchoke, bado tunaendelea, bado tunaupiga mwingi.
afanye mambo ya kusendi, unampea wimbo kidogo ili awe na munkari. 1 2.
Unatikisika kidogo guys, unatikisika kidogo, si unajua tena.
Naweza kapoteza.
Na kama kuna mwingine ajitosa tu, kumebaki keki, kumebaki kwamba on the stage kwa ajili ya kuja kutoa hela. Wakala zamani, nahitaji wakala. Wakala yoyote yule, na kama kuna mtu yoyote analipa ya kawaida, wafanya biashara,
Sema kuwa ambaye ataongeza atapanda dau, naye anaongeza dau.
hata
Kwa hiyo tunamhitaji huyo brother aje aongeze dau.
2,000 kumeshuka 2,000.
Ngoja tumsubiri tuone kama atakuja kweli au ndo ilikuwa ni maneno tu.
Wewe jamani,
Mbwembwe zile wanakwambia.
tutumie keki hii hapa. Haya, wabure wabure, wachapu kwa haraka tu, nyosha mkono juu. Wabure aje,
Guys, ni muda wa keki guys, ni muda wa keki.
wabure aje tu, wabure.
Nawakumbusha tu guys. Lakini pia usisahau kuwa hii hapa ni Indano Media, tupo hapa tukifanya mambo yetu.
Basi kaa chini, kaa chini, utavua. Ukiitwa wabure utavua, utavua.
Lakini pia bila kusahau hapa ni grupu la
Unajiita gaga, kumbe wewe ni wabure.
Maiko Boy.
Ndivyo, pee mwimbo, pee mwimbo kwa ajili ya kukaribisha watu waje watumie keki. Wewe twende.
Mziki kwa mbali, kwa mbali kidogo tunatikisika kama hivi guys. Tupo kwenye sherehe guys, hatupo mpirani hapa. Kidogo tunatikisika bana. Amekuja guys, ambaye tulikuwa tunamsubiri aje aongeze dau, apindue hii 20,000. Ngoja tumsikilize anasemaje. Guys, tunamsubiri atuambie anaongeza shilingi ngapi. Kwenye hii hapa 20,000 bana, kuna mtu 20,000, alafu ukizingatia pia hapa amezungumza ambaye atatoa 20,000 anatoa elfu ngapi? 30. Atakayetoa 50 anatoa laki bana. Hebu ngoja tuangalie ametujia na shilingi ngapi. Bado anazungumza na anongenezana hapa kidogo. Anatoa shilingi ngapi? Si unajua tena watu wenye brandi zao, wenye pesa zao wanakwambia. Guys, huko kuna vitu vikali sana. Hebu ngoja tusubiri. Hii ni surprise nyingine ambayo tunaisubiri sasa kwa muda huu hapa. Huyu hapa tumsikilize amekuja na dau ya shilingi ngapi? Shika zote mbili, shika zote mbili, ongea nazo mbili. Subiri kwanza ni kwa.
Jamani, tunaomba
Njoo, njoo kae hapa, njoo simamia hapa. Simamia hapa ili wakuone vizuri afu ugeuke hivi. Ongelea tu zote mbili wewe.
twende.
Aona tena kushikia.
Sherehe oye!
DJ msikie.
Ongea tu ngoja.
Sherehe oye! Sherehe oye! Anaongea hapa ni Sadamu.
Ndio.
Tukiingia kwenye mambo mengine ya kazi, naitwa Side Pro.
Haya.
Familia yani. Dogo Mbosso,
Hiyo ni kweli kwanza, wewe ni familia
we ni mdogo wangu, sio ya kutafuta.
tena sana. Familia.
Tukiingia pale tunamwona Honore ni mdogo wangu.
Honest.
Nyote ni watoto wa babangu mdogo.
Yes.
Babangu ndo kubwa kwa baba yenu.
Tumejaa kwenye kambi. Jichanganye univamie watu wewe.
Sasa ninachosema ni hivi, ambaye amevunja rekodi yangu hapa ametoa shilingi ngapi?
Kaa kidogo.
Katoa 20,000.
Kaa kidogo kwanza.
Kama ametoa 20,000, mhusika wa sherehe ni nani?
Subiri kwanza.
Jamani, jamani. Jamani. Jamani, kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi. Jamani tunaomba. Jamani, jamani tunaomba blaza. Jamani tunaomba jamani. Watu wa VIP mnaweka kelele kawaida, tutafanyaje?
Bato modelo ni molonda au ni molonda bane bato nani, lakini nile msosho
Huu utaratibu haupo. Blaza, wape utaratibu, wape utaratibu wenzio. Hii ni VIP. Tukiweka kelele kwenye VIP kawaida tutafanyaje?
Guys, kidogo tunasikiliza utaratibu bana, watu bado wanatulizwa kozi kidogo kulikuwa kuna taharuki fulani ambayo ilikuwa ipo.
Jamani, tuwe tunafanya utaratibu. Blaza ongea.
Basi tunaendelea kama hivi. Yeah. Tunamsikiliza bana, bado tunamsikilizia.
DJ, usipee mwimbo, msikilize blaza kidogo. Blaza tuondoke.
Sherehe oye!
Oh.
Anaongea hapa ni Sadamu, kwa jina la kazi ni Side Pro.
Ndio. Ndio.
Maana mi ni msusi waga nasuka, lakini naumia sana kuona
Ndio.
Guys, msichoke guys, bado tunasubiri tusikie atatoa shilingi ngapi.
vijana wenzangu wanahangaika, wanahitaji mambo ya sherehe, lakini bana
Dau yake itavuka mpaka shilingi ngapi hivyo tuendelee kusubiri guys.
kujibana hii sio maisha. Maana hata mimi nikifa hapa au kama wako hapa takuja tanizika, lakini mimi kitu muhimu, maana kuna mtu ambaye nilisikia eti ametoa 20,000. Mimi kitu ninachoomba ni muhusika wa sherehe, alafu anipe namba yake hapa hapa, nimtumie hela, nitatua 116,000.
Wow. Kwa heshima na taadhima
Guys, kwenye 20,000 bana, yeye amepanda dau, ametoa 110,000, anakuambia hivyo, na anadai wakala aje hapa ili mradi aweze kumtumia hizo hela kwa sisi zipo M-Pesa bana. Chezea wewe.
blaza, kwa heshima na taadhima.
Hii ni sherehe na msijibane.
Njoo pokee. Njoo yako tena.
Sweti mje hapa mnywe pombe alafu msitoe hela.
Kwa bure. Wanaume bure, hamna hata hela.
Na huyu ambaye mnamsherekea sherehe yake hapa ni rafiki zenu ninyi.
Hiyo ndio ni kauli yake ambayo ameitoa. Ndiyo.
Kwa nini mjibane?
Ndiyo.
Maisha sio hivyo.
Ndiyo.
Toa kidogo
Wanakwambia maisha mafupi bana. Ukibinyabinya utazikwa nayo.
bwana.
Ndiyo. Mwanenu ametoa hela.
Guys, kama hivyo kwenye 20,000 bana, amepatikana mtu ambaye amepanda dau ya 110,000 vitu kama hivyo.
Jamani, mwenye muziki kwanza
Kwa hiyo tunasikilizia hapa bana, wakala yupo hapa, hivyo tunakwenda ku
wakala huyo hapo basi, toa zawadi jamani.
Anipe namba zake. Anipe namba zake wakala.
Kwa niaba ya chidadi wangu.
Baba
Kwa niaba ya chidadi wangu.
Chidadi.
Natoa 5,000.
Wow, jamani, kwa niaba ya chibaba wake ametoa shilingi 5,000. Hiyo ni zawadi, sio kula keki kwa hela.
guys,
Hiyo ni zawadi, amejisikia tu ametoa zawadi.
kula keki bado kunaendelea, hivyo usituchoke guys, bado kuna watu wengi sana hapa wenye brandi zao ambao wanatakiwa wale keki.
Sawa, zawadi ni zawadi, hata uniletea udongo tunakubali tu ni zawadi.
Hawatakiwi kwenda hivi hivi guys, inatakiwa wapite kwanza hapa wale keki then ndo wakakae.
Hata maua leta tutapokea, ila kwa sisi ambao tumeshazoea ni hela.
Hapa tupo na Madam Jenny.
Au unataka ulete kusema kama kipindi cha ndoa.
Anakuambia kwa niaba ya chibaba wake. Hiyo hapo moja imetolewa hiyo.
Aliyenishauri mimi kuoa kijijini alitafuta alichokitaka. Nimekuta mke wangu jana ametoa gesi nje, mtungi wa gesi nje, eti gesi limeisha. Wanyamwezi popote pale mlipo, Wanyamwezi pande popote pale mlipo, jamani, wanaenda kutoa zawadi na wanaenda kula keki. Jamani, twende jamani.
Aniache.
Hao ni Wanyamwezi.
Bana, ile hapa ni grupu la Wanyamwezi bana. Grupu la Wanyamwezi, twende kuwasikiliza na wenyewe wanasemaje kuhusiana na mchango wa kula keki bana. Tuwasikilize wanasemaje.
Wasikilize Wanyamwezi, wana neno kwa ajili yao.
Shikilia zote.
Mwakilishi wa Wanyamwezi.
Sherehe oye!
Oye.
Sherehe oye!
Oye.
Wanyamwezi Brand oye!
Oye, jina tukufu.
Mike Boy oye!
Oye.
Nafikiri sina mengi ya kuongea.
Ndio.
Mimi ndo msemaji wa Nyamwezi Brand.
Ndio.
Shukrani sana za dhati kwa Maiko Boy kama birthday yake.
Ndio. Asante.
Sina mengi ya kuongea, ila tuna kidogo cha kuchangia kwenye sherehe ya Maiko Boy, ila tafuteni hela vijana,
Ndio. Tafuteni hela. Na usimnunie mtu aliyekupa hela.
na hela inayochukua shilingi ni ili ni dola.
Dola.
Kama Mnyamwezi Brand, Mnyamwezi Brand anatembea na dola, wewe mshenzi utasemaje?
Pesa.
Wewe unaongea na hii.
Ile nyingine ambayo nimeweka kwenye caption ya t-shirt yao.
Kwa hiyo nampa Mike au namuomba President Daveni Rafael Lokole kwa kuweka kidogo tuko nacho.
Yes. Jina nzuri hilo brasa.
Sisi tunatembea na dollars.
Dollars.
Kama una sasampa za dala, inuka, toa makalio.
Sio naira. Baba matusi. Moja.
Guys, hizo hapo kama mnavyoona dala hiyo moja.
Dola hiyo jamani.
Wanakuambia Mike.
Wanyamwezi. Dola 10 hiyo. Dola 20.
Sherehe atakayepindua tupo.
Sherehe.
Ah, noma.
Anakuambia hivi, atakayepindua mabrandi amekaa hapa yeye. Wow.
Bado tunaendelea guys, bado tunaendelea.
Twende. Wow. Wow, DJ. DJ.
Guys, vibe kama lote.
DJ. DJ. Mimi siwezi nikawa single kwa sababu wote wanawake wote ni wembamba. Nyo, mimi mwembamba napita naye. Kwa heshima na taazima, VIP Pluto Star. Popote pale ulipo baba, baba mzazi, popote pale ulipo. From father another mother, babake na Jeta. Kwa heshima na taazima.
Ya bado Jamani, wala keki bado wanakuja, vitu kama hivi.
Anakuja kutoa zawadi yake kidogo ambacho ameuza. Kidogo tu bwana.
Utakula keki au niongee kwanza? Eh?
Ongea kidogo alafu weke hela, alafu weke zawadi. Alafu unatumia keki unapita kama hivi.
Sherehe oye.
Oe.
Sherehe oye.
Oe. Yaani sauti ya kitajiri inaonekanaga tu.
Mimi na 10K kwa ajili ya Maiko Boy Grab.
10K. Ametoa 10K. Watu wa Kinyamwezi wanaelewa.
Hem, ngoja tuone hiyo 10K, wanakwambia 10K hiyo hapo guys.
Umeshaelewa 10K ni nini? Ni 10,000 kwa ajili ya Maiko Boy. 10K. Wow. Kutoka hapa ni Honorina. Wow, tupigane makofi jamani kwa Protestant. Mlishe keki kwa utaratibu mama. Huyo ni mume wa mtu. Mume wa mtu sumu. Jichanganye mlishe kwa kugu. Wewe kibaraka utaka nyasi. Mlishe kidogo. Wow.
Bado tunaendelea guys, watu bado ni wengi sana ambao hawajapita hapa kula keki jamani. Keki yetu bado nzima kabisa, bado ipo ya kuiva nzima, bado yote kabisa, hivyo bado tupo nao.
Sadamu. Sadamu. Sadamu, kwa heshima na taazima. Njoo tutuku, njoo. Njoo tumie keki blaza. Wow. Kutoka hapa ni Eradi. Kutoka hapa ni Eradi. Kutoka Sadamu ni Eradi. Anakuja kula keki tu ya kawaida. Mpe kawaida tu. Huyu ni tajiri ambaye ana fedha huyo, ana hela na jina. Amevaa vitu vya thamani. Sawa blaza, asante kwa kushiriki. Eradi. Eradi. Eradi umevalia jezi mbaya sana hiyo blaza. Kesho mna jambo lenu watu wa Kongo pamoja na Portugal. Wow. Leo ni Senegal na France. Mechi kali sana hiyo hapo. Eradi. Eradi kwa heshima na taazima. Chukua. Anaongea afu anakula keki afu anaweka na zawadi. Blaza, asante kwa kushiriki. Mwajei. Mwajei OG. Mwajei OG popote pale ulipo mama. Hiyo ni jina la shangazi. Kwa hiyo mimi nitakuita shanga auntie. Mwajei OG popote pale ulipo mama. Kwa heshima na taazima. Tunaomba kwa heshima na taazima.
Mimi nitatoa nini?
Shangazi. Shangazi.
Sherehe oye.
Oe.
Mko sawa jamani?
Tupo fresh.
Mbona mchangamki?
Hatusikii, pandisha kidogo sauti kama ya kwangu.
Amsikii na mimi naongea kwa nguvu hivi.
Ndio.
Jamani, mimi ndio mwakilishi wa sherehe. Kwa hiyo mimi nahitaji zawadi zenu, sio mimi kuwapa zawadi. Mshaona eh? Nahitaji zawadi zenu jamani, muwe na moyo mkunjufu, mnipe zawadi. Mimi ndo Mrs. Maiko Boy.
Mwajei.
Abe.
Mwajei, kuna Mwajei, kuna wewe sasa. Ufye Mwajei. Ufye Mwajei. Mwajei yupo. Mwajei ni nani blaza? Kama ni vipi nenda kamtaje chapu kwa haraka afa aje hapa. Asimame tu wewe. Labda aelewe Mwajei ni nini. Asimame. Mwajei.
Mimi sielewi.
Rafiki
Sio majeni ana na wewe nini?
jamani, rafiki yake ya Madam Jeni ndio Mwajei. Sister, kumbe ulikuwa uelewi. Yaani ulikuwa unatuzuga tu.
Sherehe oye!
Oe.
Kwa majina naitwa Majeni.
Usinje kwanza usimamia pale.
Kwa niaba ya sherehe hii natoa 2000. Sina hela jamani.
Hamna shida bwana, hamna shida. Jamani, tupigane makofi Mwajei. Kula keki mama, kula keki yako. Tunaenda kawaida. Kawaida mpo?
Kawaida mpo Wanyamwezi sasa, mimi ndio wenyewe sasa, au vipi? Mimi mwenyewe kawaida. Yeah. Erike. Erike. Simama blaza. Ah, kumbe umevalia nembo ya mtaa Maiko. Erike. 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 Tajiri. Upo na misesi, upo na mlinzi.
Tugeukie hivi jamani, kamera ile kule.
Upo na security kali sana.
Ehe.
Brother Mago.
Mike.
Family. Jamani, wapi kidogo Mike? Kwa nini mmevaa jezi ya Maiko?
Sisi ni wanamemba wa Maiko Boy Family, ndio maana tuna jezi.
Oh.
Yeah.
Na ndio maana tulikuwa tunashangaa kuna watu wanashughulika kwenye mambo ya ugawaji wa service, nyie mmekaa, na ndio maana tumeuliza kwa nini mmevaa. Kumbe nyinyi wenyewe ni wanamemba wa Maiko, au vipi?
Ndio, sisi ni wanamemba wa Maiko Boy Family.
Basi tusipoteze muda blaza, tunaomba zawadi yetu pamoja na kula keki yako tunaondoka.
Sisi nina wenzangu hapa, tutatoa zawadi ya pamoja.
Ndio, toa tu blaza.
Kwa sababu ni rafiki yetu, tunatoa kidogo, ni shilingi 10,000.
Taslimu za Kitanzania.
Yeah.
Jamani, tupigeni makofi Maiko. Fomu wapi? Ode. Wow, wow, asante sana blaza.
Vita njoni.
Lufapi. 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 Lufapi.
Huyo unayemwita ni mwenzetu hakufika.
Maja.
Wote hao.
Kashindi.
Gabi.
Ongwa. Ongwa popote pale ulipo. Ongwa. Ongwa. Ongwa, jichanganye wewe umeondoka afu muda hakuna ndio uje. Nasi. Mrs. Mrs. Jamani, kabla hatujamleta Mrs. Mrs. DJ, naomba uniwekee mwimbo DJ. Mrs. Kipusa. Mrs. Kipusa. Simama mama. Wow. Mrs. Kipusa. DJ, DJ. Mrs. Kipusa popote pale ulipo. Mrs. Kipusa popote pale ulipo, tunaomba on the stage kwa ajili ya zawadi. Yuzo. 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 Ah. Yuzo Mkorea. Hapo kitoto hichi nishawahi kukishiriki sana kwenye mazingira kama haya ya masherehe sherehe.
Mnavyoniangalia nafanania shilingi ngapi? Mnavyoniangalia nafanania shilingi ngapi? Mnavyoniangalia nafanania shilingi ngapi?
Milioni 7.
Mnavyoniangalia nafanania shilingi ngapi? Mnajua mashine ya hela nyinyi.
Amekuambia hivi, mnavyomtizama yeye anafanania na shilingi ngapi?
Keki hapa sasa.
Mlilipia hela kula keki. Hii hapa siri.
Ah, udogo Mnyamwezi. Sasa ametisha sana. Courtois. Courtois. Save. Courtois save. Courtois. Njoo tumie keki. Njoo. Kutoka Courtois ni Emidi. Kutoka Emidi ni Isu wana mane. Yaani moja kwa moja nyinyi wote wawili familia mnakuja chapu kwa haraka.
Sherehe. Sherehe. Na kidogo changu tu hapa.
DJ.
DJ ni mtu wa kutoa zawadi na aweke samboloki.
Sherehe oi. Sherehe oi.
Oh.
Na kidogo changu hapa tu.
Ndio.
Ni 5,000.
Ah. Yeah. Kidogo kidogo tu tutajaza ukuta huu. Emidi pamoja na Ishu wana mani on the stage kwa ajili ya zawadi. Emidi pamoja na Ishu. Kutoka hapa ni La Queen na Kibosime. La Queen of Nation. Mrs. Una iPhone mama na una hela na una jina.
Au vipi?
Au vipi?
Inatoka vipi?
Au vipi?
Iskar Santumpari.
Oye.
Au poa.
Au
Au poa.
Michael
Inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwaje?
Wewe bado jioni kwa wote.
Salama.
Au vipi?
Au poa.
Au vipi?
Kiufupi hapa tuko wala Nyanza.
Au vipi?
Wana maarufu ni MK aka Baba Samia.
Weko.
VCD Baba Nyerere.
Wewe.
Au vipi? Hasa kidogo cha kwetu hapo tunakitolea 10,000 au vipi? Kwa tutamjua alikuwa tutuambie au vipi?
Au poa. Igar Santumpari.
Hizi hapa zinaenda Montwani. Hamna pafahamu au vipi? Cha kwetu hichi hapo.
Jamani, kama hamfahamu Montwaro, msije
MK wale mapata kwangea.
Anafahamu Montwani atafahamu Ede.
Ehe.
Au vipi?
Au vipi? Hapo niulize.
Kabla sijamaliza Santumpari.
Ehe.
Nimeongeza 50.
Blaza, 50 yako ni ya laana watu pale.
Sio kusemea blaza.
Kutoka hapo ni La Queen pamoja na Kibosile. Au vipi? Mama Kibosile. Mama yangu mama. Mama yangu mama, La Queen mama. Simama mamangu. Wow. Twende mama. Aha. Twende. Wow. Aha. Kwa heshima mama. Simama mama yangu mama. La Queen. Wow. Twende. Ishi. Ishi.
DJ Malaya on 1.